Bana, tuko na Guitar Music chini ya Tabu Mtingita, ni new to the game na I hope umeenjoy kuwatazama kwenye Friday Night Live. Tabu, mambo vipi?
Mambo dole.
Zima?
Mzima wa afya.
Subutu.
Ujikaze, watoto wa Ntola tuna fujo.
Shemshem inakuwaje?
Leo fresh baba.
Kama kaa.
Kama dawa.
Nipe idea ya kuanzisha Guitar Music Band imetokana na nini?
Mimi sijaanzisha, kaanzisha Kiposongo kitambo, ameasu sana. Umeelewa, lakini wakati wa Mungu ulikuwa bado hujafika. Kuna wakati wa Mungu. Kwa hiyo wakati wa Mungu kaona piskali mimi. Tumekutana na mimi niko kwenye mambo yangu mengine na aso, lakini baadaye ya Kongo ilivyokaa vizuri kidogo, sio sana, kidogo nikamwambia basi tuvutane shati ili jambo liende, kwa sababu na kujua mume wangu mziki ndo upo katika damu. Ehe. Basi tukaanza hivi taratibu, kama unavyoona na timu yetu, vijana wana vipaji, huwezi kuwaacha. Hata kama una chochote, basi waonyeshe njia. Baadaye hata mbele wasipokushukuru watasema siku moja nilikuwa kwa Alex Gitaa na Tabu Mtingita. Na vijana umeona wako vizuri. Ukizungumzia Inawezekana.
Au ipigwe live kidogo?
Sawa. Piga live. Wape vitu, wape vitu. Asante. Asu. Wewe. Hey.
Pita sitaki nieleze, kikumbuka sana mpaka moyo navuja damu, awe mbona unalia, tua maji kwa kichwa nikubebe, mwenzo sina ya na mimi, ila na wengine wape salamu, misi yule tena, kweli japo inaleta maumivu, ila basi nikavumilia siku la mbili, ila basi penye upendo pako sina wivu, ila basi kisa wembe akanichoma na kisu, ila basi.
Inatosha, dakika moja imefika.
Baba inatosha, inaua.
Unaona raha sasa.
Ngoma maumivu inaua hii.
Yaani Alex, hem niambie muziki wa gitaa uko vipi? Maana kama watu wanausahau sasa hivi.
Yeah, of course, kwanza kabisa wakati naanza nilikuwa napata shida kwa sababu watu walikuwa hawaelewi. Yaani kwamba mtu ukimwambia bana mimi na bendi yangu afu natumia gitaa peke yake, mtu anakushangaa, hata muda mwingine mtu anakunyima deal. Lakini tukapambana, sasa hivi watu wanaelewa kwa sababu washazoea bendi mpaka kuwe na drums, sijui ma bass guitar manini. Lakini mimi nikaa nafanya huu kwenye bar, watu wanaenjoy, wanacheza, wanaruka. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ngumu sana kiukweli, sio nyepesi mpaka watu waje kuelewa. Lakini nashukuru sasa hivi watu nadhani wanaelewa vizuri tu.
Yeah. Naona kama pia muziki wa bendi kama umeshuka, sijui umeporomoka au hauna wadau kama mwanzo, Twanga Pepeta, Taifa Magharibi, kama wanapotea potea hivi. We
Yeah, of course ni kweli kwa sababu unajua generation inabadilika. Zamani ilikuwa muziki wote ni wa bendi na kulikuwa na generation yao, lakini sasa hivi watu wanapenda amapiano, manini, si unaelewa vizuri. Kwa hiyo hata katika bendi pia inabidi tubadilike. Ukiishi kwa mazoea kama miaka 60 nyuma iliyopita huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo hata sisi Guitar Music Band ni bendi, lakini pia tutapiga nyimbo, tutatengeneza nyimbo aina zote. Kwa sababu maana ya bendi sio uimbe bolingo. Si unaelewa? Bendi maana yake ni muziki wa live. So yani inategemea, unaweza ukaimba hata reggae, unaweza ukaimba yote ni bendi, hata amapiano kama unapiga live it's a band. Kwa hiyo sasa sisi tuna uzuri tunalielewa hilo. Kwa hiyo tutafanya bendi, tutafanya mziki wa aina zote, hata singeli tutafanya. Lakini
Kuna kitu nataka nijazie hapo. Unajua mziki wa zamani uko hivi. Msanii anaimba, anaimba na katika viuno anafanyaje fanyaje, mwisho wa siku unanyanyua vyombo vingi kama vya nyumbani. Umebeba drama, umebeba magitaa 60, sijui nini. Sasa huu mziki wa sasa hivi utumii nguvu. Ndio maana unaona wasanii wa zamani mifupa yao migumu na wamezeeka. Kwa hiyo sasa hivi kama ladha ile test wamepoteza. Unajua kwa nini? Kubeba vyombo ukimaliza show. Uimbe uimbe, ukitoka pale uanze kubeba gitaa umeingiza ndani. Umebeba, inakuwaje? Sasa hapa ni gitaa na kidufu. Mume wangu akimaliza kuimba na bendi yake ameweka mgongoni, hata kama ana gari kwa mguu atatembea. Kwa hiyo lazima awe na mifupa laini. Umeelewa? Na lazima shine na lazima watu waimbe kwa kurelax. Kwa hiyo tumekuja na kitu hichi. Na mimi ndo meneja wa kwanza machachari. Meneja wa kwanza kutafuta kiki ndo mimi. Yani Bongo au Tanzania haijawahi kutokea ndo mimi.
Okay, sasa hivi kumekuwa kuna trending ya wachekeshaji. Wewe upo kwenye sekta hiyo, anakuja mchekeshaji fulani anatamba afu anapotea, anakuja tena mwingine anapotea. Nini hasa inapelekea hiyo?
Hawapendi sanaa hao. Sisi tulioitafuta sanaa tangia tuko wadogo mpaka sasa. Mimi sanaa yangu nimeipata na miaka 38, pata picha kipande hicho. Ndio nimeanza kujulikana Tabu 2018. Umeelewa? Unajua kwa na miaka mingapi nyuma? Kwa hiyo hao wanayekuja nataka tu nionekane. Tunaona mimi nao wengi. Nimefanya nao kazi. Mtu anakuja anataka aonekane siku mbili, siku mbili ameondoka. Ukimwacha mwenyewe basi kajaribu mwenyewe afanye mpaka umpigie simu. Kuna sanaa kwamba mtu afanye sanaa mpaka apigiwe simu. Mazoea yale ni mabaya sana. Pambana. Alafu na sasa hivi tuna utandawazi ambao sasa hivi umeingia ni mzuri tu. Simu yako biashara yako. Imradi tu usivunje Usiwavunjie watu heshima na adabu. Ukifanya vizuri unatoboa. Mtu amekuja ametoka Mbeya anakimbia tu, irudiwe, irudiwe. Mambo yametalada. Wale wako wajifanya the end the days and in the English, hakuna chochote. Maisha ni kuwahi. Unaweza kuchelewa mjini lakini ukawahi.
Wakati kabla project hii haijatoka ya Guitar Music Band, kama sio umetafuta kiki ukasema umeachana na Alex, why?
Mimi sikutafuta kiki, kiki imenifuata. Mume wangu kiposongo wangu Alex kanitengeneza tu kiemoji cha hii nyimbo inaitwa Maumivu. Katengeneza kiemoji watu wanalia. Na yeye akaposti kule nikitazama godoro sijui nini. Watu kashachika. Wananitaka kijana huyu, afu kijana nimemtoa mbali huyu. Si unajua binadamu wananitaka, DM kuna ziona mama nyingi. Unaona? Wewe kwa wananitaka huyu. Ashachika, tayari tulijua pete juzi tu. Nikaona ba. Kwani Harmonize na Diamond wanafanyaje kutengeneza kiki, na mimi nikapiga teke chula mbele nikaondoka nayo.
Kumbe wanamtaka.
Nikaweka na mimi attention kwamba kuna jambo linakuja. Sikutafuta kiki, jambo linakuja. Kwa hiyo amelianzisha mimi nikaliendeleza.
Sawa, Alex, hem tugongelee msumari wa mwisho. Mahusiano yako yanazungumziwa sana Tabu ya Mtingita. Kigezo ni umri. Wewe unasemaje?
Mimi nachukulia poa kwa sababu hawanijui. Laiti kama wangekuwa wananijua wasingekuwa wanazungumza hivyo. Lakini kwa mtu ambaye ananijua hawezi kuzungumza hivyo. Ila wale ambao wanazungumza ni hawanijui, hawajawahi kutana na mimi hivi live, kwa hawajui historia yangu, ndio maana wanasema hivyo. Kwa hiyo it's okay, huwezi kumkataza mtu kuzungumza. Yeah, kila kama miwili hivi mitatu.
Kupita miaka mingapi?
Serious.
Tabu sasa una ngapi?
Mimi piskali. Si unaniona?
Una ngapi? Kama 2018 alikuwa miaka 38. Sasa hivi 2020.
Hata niko na 40, kwani anaumwa mwili wake amka siku nzima gitaa sema wapigia pale. Acha mambo yako bwana.
Ondoka sasa, hata mbona ondoka mcheo basi. Sija mcheo bwana, mbona sasa unaondoka sijamaliza. Wewe unasemaje? Haui kero kwako labda wakati kuzungumzia mahusiano yako na kigezo cha umri? Mara nyingi wanasema wanawake ambao wanawazidi umri wanaume ndani ya nyumba anawapiga. Tumeona Shilole na Nuhu alikuwa anapiga mtu vibao kule.
Mimi simpige mume wangu. Mimi bibi yangu na babu yangu hawajanifundisha kupiga. Sisi tunaishi vizuri, wewe tunapendana. Hivi nikuulize swali. Msanii gani wa comedy akasurvive miaka 5 bado yuko na mpenzi wake na bado wanaendelea? Umeelewa? Ni kitu ambacho tunaheshimiana. Unajua kuna watu wamezoea nyinyi tena hasa wewe Kibenteni wewe unanioje hapo. Taarifa zako ninazo, sema na kustiri tu. Mmezoea mkipata wanawake wakubwa basi mnataka tu sema mimi pale nafuata hela, nafuata hela. Lakini kwa huyu ni vitu vile tofauti. Amelelewa kwanza. Huyu ameweza kukuna nazi. Kwa ongelengele kakuna nazi kwa mtoto. Kwa hiyo mwanamume yote ambaye amekuna nazi nyumbani kwake, akaosha vyombo, akapika kirudi shuleni, ujue ni mwanamume ambaye yuko sahihi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mimi kwangu hainishtui. Mimi na mume wangu tunaamka, mume wangu nzima mpya na usiku tena shule. Hii inaitwa Guitar Music Band. Asubutu. Woo!
Alivyonisifu mimpole ndo kinga nikaona, kumbe tufigisu mwaya. Aya, vile akutakaga nisome mpaka shule akachoma, kama nitakosa haya maneno yaliandikwa na shida na moyo, chonde chonde nichunge isifike tomorrow.
Yakajirudia
Na kweli akala chochoro, sasa kwa nini nivunge? Maana nikitazama godoro peke yangu mimi
peke yangu najililia.
yalopita,
Sitaki nieleze kikumbuka sana mpaka moyo navuja
awe mbona unalia?
tua maji kwa kichwa nikumbebe mwenzio sina ya na mimi ila na wengine wape salamu
Mimi si yule tena kweli, japo inaleta maumivu, ila basi,
si nikavumilia siku la mbio ila basi penye upendo pako sina wivu.
ila basi, ila basi.
Hey, kisa wembe akanichoma na kisu.
Sema